Hello, natumaini kila mtu ni mzima na siku ya leo nazidi kuwakaribisha kwa channel yangu Black Queen Secret, na mpate kusubscribe my YouTube channel ndio mpate kupata notification kwa mapema kama ushafinya kengele. Na topic yetu ya leo, jinsi ya kufungua shamba. Dada yetu ameuliza, kindly Black Queen please rudia ile ya kufungua shamba please. Sijui anataka kuuza ama anataka kufanya nini. Kuna mtu unaitwa kivumbasi, kitunguu saumu, mbaazi, castor leaf. Hizo miti ukizipata zikiwa nne, uzipondeponde vizuri na uweke chumvi ya mawe, mwaga mwaga kwa boma yako. Hiyo shamba unataka kuuza, kuifungua ndani na nje, mwaga kwa ploti yako, osha gari yako, osha baiskeli yako, osha pikipiki yako. Hata wewe mwenyewe kama ulikuwa unataka kujiuza, haya, sijui unataka kujiuza nchi gani, unataka kujiuza Gulf au unataka kujiuza Europe. Oga, mambo ifunguke, passport yako ifunguke, waya uende ukafanya Gulf, uende ukafanya Europe, ukafanya US, kila kitu kitakuwa sawa na wewe. Na wewe mwenyewe oga na kivumbasi, ama uoge na garlic, ama uoge na castor leaf, ama uoge na mbaazi. Open your ways. Toa nuksi, mabalaa, mikosi na kila kitu chenye kimefunga maisha yako. Unaona? Chenye kinakufanya uwe na vikwazo katika maisha. Soma Psalms 51 na 55. 51 inamaanisha nini? Mungu nisamee dhambi zangu. 55 inamaanisha nini? Mungu nijibu kwa wakati. Kwa wakati unaofaa. Ha? Kila kitu unafanya, introduce God in and everything will run smoothly in your life. You will never regret. Ingiza Mungu ndani kwa kila jambo and you will never regret. Tuko pamoja. Alafu kuna watu wanauliza, kwani utafanyika haja ukitumia mafuta ukiwa kwa periods? Hii mafuta umeibadilisha kuwa spiritual lotion. Mbona ujipake wakati uko unclean? Usijipake mafuta ya karafuu ukiwa unclean. Ukimaliza damu zako, endelea na mafuta yako. Kama hujamaliza, bora uwe ukuombea, unaweza tumia. Lakini kama uliombea ukaibadilisha ikakuwa spiritual thing, you are not supposed to use. Kwa wenye wanauliza kwa comment section. Tuko pamoja. Nawapenda. Bye bye.